Shetani hayupo kila mahali na hafahamu kila kitu. Huu ndio ujumbe wangu kwako wewe mfuatiliaji na mpenzi wa kazi hii ambayo tunakuletea kupitia channel ya Prophet Mwamba Online TV. Pengine ni ujumbe ambao unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mara umeogopa kwamba mahali hapa shetani yuko, ananisikia, shetani ananiona. Lakini nataka nikusaidie ya kwamba shetani hayuko kila mahali na shetani hafahamu kila kitu. Ngoja pengine nianze kwa kusoma kile kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa Kiingereza inasema never give a place to devil. Never give a place to devil. Ukisema place unamaanisha eneo fulani la ardhi fulani. Kenya, Tanzania, ni eneo la Tanzania, ni eneo la Kenya. Sasa hilo ni eneo ambalo Mungu anasema msimpe shetani nafasi. Inamaanisha nini? Kumbe inamaanisha shetani hayuko mahali hapo, lakini wewe waweza kumpa hilo eneo ama hiyo nafasi. Ndio maana Mungu anatuonya ya kwamba msimpe ibilisi nafasi. Kumbe najifunza ya kwamba sehemu yoyote ambapo shetani yupo ni wanadamu walimpa nafasi. Ndio maana watu wa imani mara nyingi tukiomba tunavunja sana madhabahu, ya kwamba mahali popote ambapo pana madhabahu za wachawi, madhabahu yoyote ya kipepo tunavunja. Kwa nini? Tunajua mahali hapo ni hawa wachawi waliweza kumkaribisha shetani. Unashangaa maeneo mengine watu ni walevi, maeneo mengine unashangaa ni mtaa ambao ni walevi watupu. Sasa utashangaa kwa nini? Ukienda eneo lingine ni Wakristo, ni watu wa rohoni tu. Eneo lingine mabaa, vilabu vimejaa. Unaenda eneo lingine ni makanisa kila kona, jirani nyumba ya pili kanisa. Kumbe kuna maeneo ambayo watu walikaa wakafanya maagano na shetani, wakatoa sadaka za wanyama, sadaka za damu, wakatoa sadaka za fedha, wakatamka matamko. Na kwa kuwa walikuwa wanatamka matamko ya kishetani, hivyo wakashawishi maroho ya kishetani na tabia za kishetani zikaingia mahali hapo, zikafanya makao mahali hapo. Shetani haonekani, lakini ule mwenendo wa kishetani, tabia za kishetani ndizo zimetawala mahali hapo. Ni kwa nini? Wako watu walimpa nafasi ibilisi, shetani. Mungu anatuambia tusimpe nafasi shetani. Na sasa tunajifunza ya kwamba shetani hayuko kila mahali. Ngoja nikusaidie. Wakati Yesu Kristo amezaliwa, tunaona mamajusi wanatoka mashariki kuelekea kumuona Yesu Kristo. Wanakutana na mfalme Herode ambaye ni mfano wa shetani, maana tabia za Herode ni shetani kabisa. Anauliza, mnaenda wapi? Wanasema tumeona nyota, kuna mfalme amezaliwa huko. Akashtuka, yaani mfalme mwingine amezaliwa wakati mimi ndo mfalme pekee? Oyo. Akuonyesha kwamba ameshtuka, lakini vile alivyowajibu pale mwishoni anasema nendeni, lakini mkirudi mrudie njia hii hii, mje mniambie habari za Yesu Kristo, huyo mfalme aliyezaliwa. Anataka aambiwe vizuri vizuri, maana hajui. Angejua asingehangaika kuwatuma hawa kwamba mniletee habari. Herode ni shetani. Herode amebeba roho ya kishetani. Herode ana roho ya kishetani, anaona kishetani. Lakini hapa kwa nini hajamuona huyu aliyezaliwa? Ni kwa sababu hayuko kila mahali. Ni mpaka aitwe, ni mpaka alikwe na watu fulani, ndipo uvuvio wa roho yake unatenda kazi kwenye eneo hilo. Kuna vitu shetani anavifahamu, ni vile tu ambavyo wewe umemfunulia. Shetani hawezi kufahamu jambo asipofunuliwa. Shetani hawezi kujua mawazo ya mtu. Ngoja nikwambie, kuna watu wanawaza mambo ya kishetani, wanadhani ni shetani yuko ndani yao. No, anafahamu. No, hayo ni mawazo. Shetani anasubiri mpaka useme kile unachowaza, ndipo anakuja, ndipo namwalika. Unapowaza ujinga ujinga, shetani hana chochote cha kufanya, wala hana uwezo wote kwenye mawazo yako. Anasubiri mpaka uyaseme, uyatoe yale mawazo kwamba jani mimi 1 2 3, useme kwa mtu, useme kwenye chombo cha habari, useme kwa mtu, ndipo shetani okay, kumbe huyu ana hivi. Ndipo sasa anatiwa ufahamu, hivyo hafahamu kila kitu. Lakini kuna wakati pia unaweza ukatamka maneno ya kiungu yenye nguvu, ukajadili na mtu maneno ya kiungu, na kwa kuwa ni maneno yenye nguvu za kiungu, shetani pia hajui. Mungu anamwambia Yusufu, ebu Ondoka na mwanao Yesu Kristo, nendeni Misri mkajifiche, maana Herode ana hasira kali, anataka kumuua huyu mtoto. Nendeni mkajifiche. Sasa je, huyu shetani alikuwa wapi wakati Mungu anasema na Yusufu? Alisema kwa sauti, na shetani angefahamu kila kitu, angesikia maneno, angewazuia njiani, angemuua huyu mtoto. Na tunajuaje kwamba hakujua? Ni pale ambapo Yusufu na Mariamu na mtoto wao Yesu Kristo wameondoka kwenda Misri. Baadaye Herode anaanza kujadiliana na wakuu wa nchi na majeshi ya nchi ya kwamba yuko mtu niliambiwa miaka miwili, ndani ya miaka miwili niliambiwa amezaliwa mfalme. Sasa nendeni mchinje wanaume wote ambao wana miaka miwili katika nchi. Kila mtoto mwanamume ana miaka miwili mchinje. Kwa nini? Ndani yake yumo Yesu Kristo. Alipiga hesabu za miaka ya kwamba Yesu Kristo sasa ana miaka miwili, na kwa kuwa ni mwanaume ambaye yuko katika nchi hii, hebu chinjeni watoto wote wa kiume wenye umri wa miaka miwili. Asingeweza kuchukua jukumu kubwa hilo la kuchinja watoto wasio na hatia, huku Yesu Kristo alishachomoka kitambo, alishaondoka. Hajui mjinga. Shetani hafahamu kila kitu mpendwa. Kwa nini unaona shetani anakutesa? Ni kwa sababu ufahamu wako. Wewe tukasome kile kitabu Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini hatukosi kuzijua fikra zake? Kumbe shetani anakushinda wewe mpendwa unaifuatilia somo hili, sio kwa sababu yuko mahali ulipo, sio kwa sababu anajua mipango yako na mawazo yako. Hapana, ni kwa sababu wewe umekosa kuzijua mbinu zake, fikra zake. Fikra za shetani zipi? Fikra za shetani anasubiri useme. Akili yako inakwambia hiki hakiwezekani, hili limeshindikana, hili wameshindwa wengi. Sasa kwa kuwa umeshindwa mara nyingi, unaanza kumwambia jirani yako kwamba bwana, ili sio sisi, sisi hatuwezi, sisi ni masikini. Anasubiri useme mimi ni masikini akufunge. Biblia inasema mshtaki wetu Ibilisi. Oh, glory to God. Huyu ni mshtaki wetu. Tukasome kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 10. Ikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Anakwenda mbele za Mungu. We Mungu, unataka kumbariki huyu? Mbona amesema yeye ni masikini? We ni Mungu mwenye haki. Amekiri kwa kinywa chake, na umesema ukikiri utatenda, na sasa amekiri kwa kinywa chake, tenda sawa sawa na alivyosema yeye ni masikini. Unapokiri mimi ni dhaifu, mimi niko hivi. Ndio maana watumishi manabii ni watu wa ajabu sana, hawakiri kushindwa, na hata kama wanaona kushindwa, wao wanakiri ushindi tu. Ni watu wanaopenda kutamka matamko ya ushindi. Kuna wakati watu wanasema ni watu wenye majivuno. Hapana, wananena lugha ya Mungu. Mungu hajawahi nena kushindwa. Mungu anasema japo unapita kwenye maji mengi, kiri ushindi, maana hayatakugharikisha. Japo unapita kwenye moto mkali, wewe Shadrach, Meshach na Abednego, endelea kukiri ushindi ya kwamba Bwana atatutetea. Lakini yuko mtu akiona moto tu, hii nakufa. Sasa shetani anasema Mungu si ameshasema tayari. Lakini wako mashujaa wa imani ambao waliona kifo kabisa. Huyu ni Mfalme Daudi, aliona kabisa kifo anakufa, lakini akasema sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyashuhudia matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Na akufa. Badilika mpendwa, usiogope mpendwa. Shetani hayuko kila mahali. Usimpe nafasi shetani. Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 31. Luka 22 mstari wa 31. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Anamaanisha ninyi wanafunzi wangu, shetani alikuja kwangu kuniomba nimpe ruhusa ili akawajaribu, akawapepete pepete, akawatie kwenye vifungo, kwenye majaribu, akawatese, lakini hakuweza kupata authority, Hakuweza kupata nafasi, ni mpaka amekuja kuniomba mimi, lakini na mimi nimemruhusu. Ngoja, unajuaje alimruhusu? Ngoja nikusomee 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Kila mtu anapewa pepeto. Shetani anajua ampepetee wapi, lakini aliyemruhusu ni Mungu. Na ndio maana Mungu anasema japokuwa hilo jaribu, anasema nitaruhusu na mlango wa kutokea. Kwa nini asizuie jaribu? Anasema nitaruhusu na mlango, ili pepeto lako mimi sijui unapepetwa kwenye nini, lakini Mungu akusaidie kwenye hilo pepeteo. Anasema lakini nimekuombea wewe, sio kwamba nimemzuia, nimemruhusu, ila nimekuombea wewe Petro peke yako, ili ukipona basi uwaimarishe nao 11 wanafunzi wenzi wao wanaweza wakafa kwenye hilo jaribu. Kwa nini shetani kwenda kumuomba Yesu Kristo kama ana access, kama shetani ana ruhusa ya kuingia kila mahali, kujua kila kitu? No, hajui mpaka aombe. Rudi nyuma kidogo kwenye habari ya Ayubu. Wewe unaifuatilia Biblia. Ayubu, Biblia inamtaja kwamba alikuwa mchaji wa Mungu, mcha Mungu, mwaminifu, mkamilifu, mtoaji. Na Biblia inamtaja kwamba hayuko mwanadamu ambaye alikuwa kama Ayubu. Mungu anamsifia, lakini ona shetani anamuomba Mungu kwamba Mungu, unajisifia huyu mwanao wa kiroho, unajisifia bure. Huyu mtu ni mwaminifu kwa sababu unalinda vitu vyake, kwa sababu umembariki sana. Hebu ondoa mkono wako kwenye vitu vyake, ondoa ulinzi kwenye vitu vyake, ondoa baraka kwenye vitu vyake, uone kama hajakukana. Mungu akasema okay, na kuruhusu ingia, lakini ambacho sikuruhusu roho yake tu usiguse. Usiguse roho yake tu, lakini gusa kila kilicho chake. Kwa nini Mungu anamruhusu? Kwa nini Mungu anamruhusu? Mungu anamruhusu kwa sababu pasipo kuruhusiwa shetani hana access, hana uwezo, hawezi kuingia mpaka aruhusiwe. Hii ni ishara kubwa ya kwamba shetani hajui kila kitu, shetani hayupo kila mahali. Hivyo ondoa hofu. Lakini pamoja na kuondoa hofu, acha kujitamkia mabaya. Mabaya yoyote unayotamka kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya maisha yako, mabaya yoyote yanayotoka kwenye kinywa chako ndiyo yanampa nafasi shetani aende kukushtaki kwa Mungu usiku na mchana, ya kwamba Mungu simbariki huyu kwa maana yeye amejiita 1, 2, 3. Hebu turudi nyuma, mifano ya kawaida maisha unayoishi. Umekuwa na maadui wengi ni kwa sababu ulipeleka habari kwa jirani yule, kwa jirani yule. Wengine wawapelekea ni marafiki wa huyo unayemsema, wakaenda kumwambia, lakini na wao wakatengeneza uhasama. Lakini sharti ungekaa na hiyo habari, pengine usingeruhusu shetani huo. Na kwa taarifa yako, shetani anafanya kazi na watu. Kwa shetani ataonekana kupitia watu. Wengine wamekuwa maadui wakubwa, lakini kwa sababu kuna jambo lilitoa kwa kinywa chako, wakajua siri ulionao ndani yako. Yuko mtu mmoja anaitwa Samsoni, alikuwa mtu mwenye nguvu, mwenye uweza, ambaye alishinda vita zote, aliwapiga wakuu, alipiga wanyama, lakini shetani alitafuta mpenyo kwamba mpaka aseme. Lakini wakamtuma mrembo mmoja ya kwamba nenda kaseme naye, mshawishi. Akajaribu mara ya kwanza ikashindikana, akajaribu mara ya pili ikashindikana, lakini mara ya tatu akajaribu tena kwamba yani mimi kweli unanipenda, unipendi wewe, yani ungenipenda ungeniambia siri ya nguvu zako. Ndipo akasema, aliposema ndipo alimpa shetani nafasi. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Umempa shetani nafasi kwa sababu ya kusema sema. Hiyo biashara ambayo ulikuwa unataka kuianzisha, usingesema, usingemwambia mtu mmoja huyo, ungeianzisha kwa ushindi. Lakini kwa kuwa ulimwambia, akaenda kwa mchawi mmoja, ukashangaa ghafla mtaji umeibwa. Ghafla sio watoto wanaumwa, ukaanza kutumia mtaji na biashara hujaanzisha mpaka leo. Ndoa yako isingalivunjika, lakini ukaanza kusimulia jirani yako mpendwa, oh, yani mimi mme wangu ananijali, mke wangu ananijali, yani sisi mambo yetu yote tunapatana, tunafanya kwa pamoja, yani sisi hakuna ubinafsi kwetu. Akasema okay, subiri. Ukashangaa baada ya mwezi, things fall apart. Usimruhusu shetani, usikimbilie kusema, ni mpaka uulize ni Mungu au ni mimi. Na kama ni wewe, jiulize ni la Mungu au la shetani. Na kama ni ushawishi wa shetani, jiulize matokeo yatakuwa ni nini. Na ukiona matokeo, Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha matokeo, utajua kama ni matokeo ya kishetani, utajua huyu ni shetani. Kama ni matokeo mema, utajua hili ni la Mungu.
Ni Mungu ameruhusu. Barikiwa sana, usiache subscribe na kucomment, lakini pia like hapo ili uwe mtu wa familia ya Saa ya Kuwekwa Huru, lakini pia pindi tunaporusha posti zetu uwe mtu wa kwanza kuzipokea. Barikiwa sana.